Katika njia ya haki, wayurdiuhum ani dhalal, na akawa anawaziwia na kuwatoa katika upotofu, kwa maana ule ukafiri, liiqamati lhujja, kwa ajili ya kusimamisha hoja na kuwapa ubainifu wa maisha kwamba hii ni halali, hii ni haram, au huu ni ukafiri, huu ni Uislamu. Wa qat'an liludhri, na mafundisho kama hayo ndiyo yanayokuja kukata ule msamaha na udhuru wa mtu baada ya kuwa amefikishiwa ujumbe, alafu ikaonekana hakufanya, alafu akategemea aje aombe msamaha. Ujumbe unapotolewa kwa watu inakuwa ndiyo sababu ya kukatika kule kuomba msamaha kwa wanadamu, na unaondoka ule udhuru kwa sababu ujumbe ushamfikia, ila amekaidi. Huyu ndo anakabiliwa na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Tazama maelezo haya ya Al-Qasimi katika Mahasinu Ta'wil, kitabu chake Mahasinu Ta'wil, mujalladi wa 10 ukurasa wa 312. Kwa hiyo Al-Qasimi yeye amesema kupitia aya hii, wa makunna muadhibina hatta nab'atha rasula, yeye anasema wala haikusihi na wala wamastaqama minna, wala sio jambo ambalo lilonyoka kwetu sisi, yani ni jambo lisilokubalika, bal istahala, yani kuadhibu watu ambao hawakupelekiwa mtume, manake ni jambo muhali, halipo. Na hii ni kwa mujibu wa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mwenendo pia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukimwacha huyu Al-Qasimi, ukimtazama Sheikhul Islam bin Taimia rahimahullahu ta'ala, yeye anasema innal kitaba wa sunnata qad dallat ala anna Allah la yu'adhibu ahadan illa ba'da iblaghi risala, ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa hakika ndivyo ilivyo. Innal kitabu wa sunna, ya kwamba kitabu na sunna vimejulisha hivi vitabu viwili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwadhibu yoyote isipokuwa baada ya kumfikishia wajumbe. Na faman lam tablughuhu jumlatan, ama yule ambaye ujumbe haukumfikia kwa ujumla, basi hawezi kuadhibiwa. Lam yuadhibhu ra'san, Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu kwa sehemu fulani ya kichwa cha habari. Yani kwa mfano mtu kafikishiwa tu taarifa fulani ya Uislamu, alafu wala haikuendelea kwamba sasa huu Uislamu huu unahitajika ukitoa chafya ufanye hivi, ukitaka kuswali fanya hivi, ukitaka kuoa fanya hivi, ukitaka kufunga fanya hivi. Yani akawa amefikishiwa tu taarifa bana, kuna Uislamu wa Mwenyezi Mungu ameuleta na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo kubali kuwa Muislamu. Huyu hataki kubali kuwa Muislamu, alafu matendo yake akawa ni ya hovyo, ni mlevi, huyu hawezi kuhukumiwa kwa sababu huo Uislamu alioletewa ameletewa tu kwa ujumla kwamba Uislamu kwa shahada, lakini hakuambiwa yaliyomo ndani ya Uislamu. Kwa hivyo akikubali Uislamu kwa ujumla, lakini kwa kuwa hakuambiwa sheria nzima nzima ya Uislamu, bado huyu hatohukumiwa kwa ule ujumla wa ule Uislamu, bali atahukumiwa kwa sehemu ile ndogo ya kutokukubali huo Uislamu. Lakini akasema waman balaghathu jumlatun, na yule ambaye amefikishiwa Uislamu kwa ujumla, asema waman balaghathu jumlatun duna ba'dhi at-tafsil, na yule ambaye amefikishiwa Uislamu kwa ujumla lakini kuna baadhi ya ufafanuzi hakupewa, pia mtu huyu lam yuadhibhu, Mwenyezi Mungu hatomwadhibu illa ala inkari ma qamat alayhi alhujjatu arrisaliya, isipokuwa huyu ataadhibiwa kulingana na vile ambavyo alivyofikishiwa ule ujumbe. Kama alifikishiwa ujumbe nusu alafu ule hakuutekeleza, basi ataadhibiwa pale. Mfano, kuna masahaba ambao wao walikufa kabla ya kutimia kuteremka Qur'ani, kukamilika Qur'ani. Kwa hivyo wakatendea kazi zile zile sheria ambazo zilikuwa bado ni katika aya pungufu, hazijakamilika. Sasa hawawezi siku ya Kiyama wakafufuliwa wakaulizwa, mbona ilionekana hamkuendeleza huu Uislamu kwa kufunga, kwa kufanya ibada zingine ambazo wao hazikuwakuta, zilikuta wameshakufa. Hawawezi kuhukumiwa kwa hilo, bali watahukumiwa kwa pale pale ambapo